Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel huwa nawaletea mambo mbalimbali yanayohusu maisha, maendeleo, mafanikio na fursa mbalimbali zinazohusiana na maendeleo, ili tuweze kwa pamoja kuweza kupiga hatua na kuweza kupata mafanikio. Nakushukuru sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Kama hujasubscribe, tafadhali tazama hii video mpaka mwishoni na kisha usubscribe na like hii video, nipe mawazo yako, share na watu wengine. Na pia msiogope kuwasiliana na mimi. Katika kila video huwa naacha namba yangu ya simu. Kama una concern yoyote, unataka kutushirikisha, unataka kupata ushauri wa mambo mbalimbali ya kimaisha, ya fursa za biashara na mambo mengine yoyote ambayo yanaweza kutusogeza kimaisha, basi usisite kuwasiliana na mimi. Karibu sana. Sasa huyu mwenzetu anasema kuna jambo fulani ambalo alifanya akiwa binti wa shule, akiwa form 2, ambalo limepelekea yeye sasa kujutia maisha yake yote. Anasema maisha yake yameharibika, anaumia, anateseka, hajui nini cha kufanya. Kwa sasa hivi anasema ana umri wa miaka 45 na ameolewa na mume wake, lakini mpaka sasa hivi hawajabahatika kupata mtoto hata mmoja. Yeye na mume wake wanaishi katika maeneo ya wilayani, katika wilaya fulani hapa Tanzania, na amenishirikisha jambo hili. Anataka nimpe ushauri ni kwa namna gani afanye ili aweze kupata amani ya moyo, aweze kupata furaha, kwa sababu anasema ameteseka kwa miaka mingi sana kuhusiana na jambo hili, na kutokana na jambo hili amejikuta kwamba hata maelewano na mume wake ndani ya nyumba yamekuwa ni madogo sana, na wakati mwingi anakuwa ni mtu wa kupigwa na mume wake, amekuwa ni mtu wa kutukanwa, ni wa kusemeshwa maneno mabaya, ni wa kuonyeshwa dharau na vitu kama hivyo. Kutokana na hilo ambalo lilifanyika huko nyuma na likamfanya yeye ashindwe kupata watoto sasa hivi. Kwa hiyo mume wake, japo siri hii mume wake haijui, lakini anasema yeye anaendelea kuumia na kuteseka kwa sababu anajua sababu iliyopelekea yeye sasa hivi anashindwa kuweza kupata watoto. Kwa hiyo mume wake wakati mwingine anamwambia, angalia, vitambaa viko tu vile vile, vitambaa vya makochi. Kungekuwa kuna watoto hapa wangekuwa washavivuruga vuruga, hata tunaweza tukatandika vizuri. Yaani maneno fulani ya kumsimanga na kumnyanyasa kiujumla. Lakini si mume wake tu, hata familia ya mume wake wamekuwa pia wana maneno mengi ya kumsema na kumsimanga na kumdhalilisha kwa ujumla kutokana na yeye kufanikiwa kupata mtoto. Sasa anasema akiwa yuko kidato cha pili, wakati anasoma sekondari moja, alipata ujauzito, na ujauzito huo alipewa na kijana mmoja ambaye naye walikuwa wanasoma naye wote kidato kimoja na shule moja. Wazazi walipogundua hicho kitu, wakaona kwamba mtoto wao atafukuzwa shule. Wakati huo binti ulikuwa ukipata ujauzito unafukuzwa shule moja kwa moja, hauna chance tena ya kuweza kurudi katika masomo kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amerejesha sasa hivi. Kwa hiyo akawa amepata huo ujauzito, ikagundulika shuleni, wazazi wake wakapewa taarifa. Baada ya mama yake kupewa taarifa, kwanza kabla hata hizo taarifa hazijafika kwa baba yake, mama akawa amezipata hizo taarifa, akaficha hiyo siri, hakumwambia mume wake ambaye ndo baba wa huyu ambaye amenishirikisha jambo hili. Anasema alificha hilo swala na akaamua yeye mwenyewe kulivalia njuga kwenda kuhakikisha kwamba mtoto yule anatolewa ule ujauzito ili kuficha hiyo aibu ndani ya jamii kwamba mtoto amezalia nyumbani, lakini pili kuhakikisha kwamba anaweza kuendelea na masomo yake. Kwa hiyo ilifanyika utaratibu, akapata pesa yule mama za kwenda kuhakikisha kwamba anatolewa ujauzito.
Kwenye hospitali fulani, manake kama mnavyofahamu ni kinyume cha sheria katika sheria zetu hapa Tanzania kwa mtu kutoa ujauzito na ni kosa la jinai kufanya hivyo. Kwa hiyo wale wanaofanya vitendo vya namna hii huwa inabidi wavifanye kwa vificho, kwa siri kubwa, ili wasije wakagundulika, hasa yule anayefanya kutoa, kwa maana ya kama ni mtu wa ni daktari ama ni mtu wa ni tabibu anayefanya hivyo anajua anafanya makosa. Kwa hiyo lazima mazingira yake yanakuwa ni ya kujificha. Kwa hiyo akalipwa pesa huyo tabibu, akafanya hiyo process ya kutoa huo ujauzito. Lakini mwisho wa siku sasa, kwa bahati mbaya hii, tuseme ni bahati mbaya, katika kutoa hiyo mimba na kizazi nacho kikawa kimetolewa. Kwa hiyo tangu hapo yule binti alifanikiwa kupona, hakufariki, ndio maana yuko hapa kutusimulia hii story. Lakini tangu hapo akatoka na kile kizazi nacho kikatolewa, amekuja kupona, hana tena kizazi. Hana namna ya kusema hata ataweza kumshtaki huyu tabibu aliyefanya hiyo process. Utamshtaki wapi? Zaidi ya kulia na kujilaumu. Kwa hiyo amekuja kuwa mtu mzima, amemaliza shule na akafeli bahati mbaya. Amekuja kuwa mtu mzima, akawa ameolewa, hana kizazi, hawezi kupata mtoto tena kwa sababu kizazi kilishatolewa kwenye ile process ya kutoa ule ujauzito. Inawezekana kwa sababu unajua ni kitu cha kufanyika kwenye vificho, basi labda huyu alikosea akajikuta ametoa na hicho kizazi, hatuwezi kuelewa ni kitu gani ambacho kilitokea. Sasa yuko hapa ni mtu mzima, ameolewa, haoni njia yoyote ambayo anaweza akapata faraja ya kupata mtoto. Anasema ni afadhali ingekuwa kwamba najua labda nina matatizo tu ya uzazi, ningeweza kuona kwamba basi labda nitumie mitishamba fulani ama nitumie dawa fulani za hospitali ama nifuatilie swala langu la uzazi niweze kufanikiwa kupata watoto. Lakini sasa hivi nashindwa hata kusema kwamba ninywe madawa gani ambayo yatanitengenezea mji mwingine wa kubeba watoto. Kizazi kilishatolewa. Nabaki naumia kwa sababu hii siri ilikuja sasa kugundulika baada tu ya hicho kitu yani baada tu ya kufanywa ile process ya kutoa ujauzito. Yule daktari akaniambia katika kufanya hiyo process kuna namna ilitokea, imebidi na mfuko wa kizazi tuutoe. Kwa hiyo nilianza kujua tangu hapo na nikaanza kupata msongo wa mawazo kuanzia hapo nikiwa bado binti mdogo, na ndio hata ilipelekea hata utulivu wangu katika masomo ukawa haupo. Nikawa nawaza ina maana mimi sitakuja kupata tena watoto, na ndivyo ambavyo imekuwa. Mume wangu kama ninavyosema amekuwa akilalamika sana, amekuwa akisikitika, amekuwa akilaumu, amekuwa ni mwenye hasira, amekuwa pia ni mwanaume mwenye wanawake wengi, kwa sababu anatamani aweze kupata watoto watakao kuwa wa kwake wanaoitwa kwa jina lake. Wakati mwingine nasikia amempa mimba fulani na vitu kama hivyo, naumia sana. Lakini najiuliza kwamba nifanyeje. Naomba unishauri na watazamaji wako waweze kunishauri kwamba nifanye nini niweze kupata furaha au niweze kupata faraja au niweze kukabiliana na namna ambavyo najisikia uchungu kuhusiana na swala hili. So yeye story yake ambayo ameshare na sisi imeishia hapo. Mimi nataka kumshauri kwamba siku zote kwenye haya maisha kuna makosa tunafanya, yapo, na kuna mengine ambayo ni makosa ya kizembe na ya kipuuzi na ya hivi na hivi ambayo mtu kweli unajilaumu. Kwanza pengine mama pia, mama mzazi ambaye alikupeleka huko hakupaswa kuwaza kwa namna hiyo, kwa sababu wewe ulikuwa bado binti mdogo ambaye huwezi kujisimamia. Kwa hiyo naye alishiriki katika kufanya hiki kitu, naamini hata yeye kilimuumiza sana na kimemuumiza sana kwa muda mrefu. Lakini Waswahili wanasema maji yakishamwagika hayazoleki. Maji yakishamwagika hayazoleki.
Tayari jambo hili limeshatokea, hatuna namna tunaweza tukauumba mfuko mwingine wa uzazi katika tumbo lako, lakini ziko njia ambazo unaweza ukapata faraja, ambayo mimi nataka kushare na wewe njia mbili. Njia ya kwanza, mimi naomba ujisamehe. Jisamehe wewe, msamehe mama yako ambaye alishiriki katika kuhakikisha kwamba hilo tendo linafanyika, ambayo ndio limepelekea matatizo yote haya. Jisamehe na muombe Mungu akusamehe. Ukishaona umepata amani ya moyo, wewe umeniambia kwamba ni mfanyabiashara, una uwezo wa kujikimu kimaisha. Wako watoto wengi ambao ni yatima, wanazaliwa tu wazazi wanafariki, wengine wametupwa, wengine hivi. Nenda kafate taratibu katika ustawi wa jamii kwenye eneo unakoishi, maana wewe unatamani kupata faraja ya kwamba huyu ni mwanangu. Na mimi ninachojua kikubwa ni kwamba mtu kuitwa baba au mama zaidi sio kitendo cha kwamba biologically huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu. Ubaba na umama zaidi ni kwa sababu ya malezi. Kwa hiyo fata taratibu ustawi wa jamii uweze kupata mtoto yatima ambaye bado ni mdogo, umlee awe ni wa kwako, na Mungu atakubariki na faraja ya mtoto utaipata. Sina hakika kama ni jambo ambalo mume wako atalifurahia, lakini jaribu kumpendekezea, jaribu kumshirikisha. Mimi naona kabisa, kwa sababu hakuna njia yoyote ambayo wewe utaweza kuzaa mtoto wako wewe mwenyewe. Bado faraja kupitia kulea watoto ambao wamezaliwa na wengine lakini hawajapata fursa ya kulelewa na wazazi wao, wewe ukachukua fursa hiyo ya kuwalea na kuwatunza na kuwapenda na kuwajali, na wewe ukapata upendo kuja kwako kwa kupitia mtoto huyo au kwa kupitia watoto hao kama mama yao ambaye ni mlezi. Si mama yao mzazi, lakini ni mama yao mlezi. Na mimi ninakuhakikishia kwamba malezi ndio ambao ni mazito zaidi, ndio ambayo yana thamani zaidi. Na ndio maana huwa tuna msemo sisi wa Tanzania kwamba kuzaa sio kazi. Kazi ni nini? Ni kulea. Kwa hiyo kuzaa ni tukio la muda mfupi, ila kulea ni tukio ambalo linachukua miaka mingi sana mpaka mtoto aweze kuwa mkubwa na aweze kujitambua na aweze kujitegemea. Kwa hiyo fikiria jambo hili. Utapata baraka za Mwenyezi Mungu, utapata faraja ya kulea na kuitwa mama na kuona kwamba umeweza kumkuza huyu mtoto hata kama hakukaa miezi 9 tumboni mwako. Asante sana kwa kutazama video hii. Naomba pia nisikie ushauri wako, nisikie nini mawazo yako kuhusiana na hii story ambayo nimeshare na nyinyi siku ya leo. Nakushukuru sana kwa kutazama, na kama huja subscribe, please subscribe, like hii video, nipe comment na utanipa nguvu na moyo wa kuweza ku share video nyingi zaidi kupitia hii platform ya YouTube. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Bye.